Ambaye katoa ujumbe wa Khalifa Hamisi kutoka msikiti wa Mtoro. Sasa tunampa Sheikh Msafiri kutoka Shinyanga aweze kuongea na hadhara hii. Na huyu mimi ni moja ya watu ambao nawakubali sana. Kwanza wakisema wanaeleweka. Unajua kuna watu Allah kama vitu hivi, anaweza akasema mpaka kuku akaelewa huyu kasema nini. Sasa moja ya vitu ambavyo Allah akampa huyu Ustadhi Msafiri ni kuwa anaeleweka akisema. Na mimi sisemi dakika ngapi, yeye ni shekhe wangu, akitaka mpaka asubuhi, akitaka amhurumie shekhe wa mkoa akachoka.
Njoo. Njoo hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote tunamshukuru Allah mtukufu ambaye amemtuma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mbashiriaji wa habari njema na mwonyaji juu ya wale wanaokengeuka kufuata sheria za Mwenyezi Mungu. Yeye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni taa lenye kutoa nuru, kama alivyosema, inna arsalnaka ya ayuha nabii inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Namuomba Mwenyezi Mungu apeleke rehma na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awawie radhi masahaba watukufu, awarehemu maimamu zetu, mashehe zetu, maustadhi wetu, walimu zetu, wazazi wetu na ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Baada ya hapo niseme mambo mawili. Kwanza, sina uzoefu wa ile kutaja itifaki. Kwa mfano, tunaye Sheikh Hassan Chizenga, yeye ni katibu wa Baraza la Ulama Taifa. Tunao mashehe mbalimbali wa mikoa. Namuona ndugu yangu Sheikh Akilimali hapa maarufu, ninamuona Sheikh Kakurukuru. Huyu kama alivyosema Sheikh Kabeke hana wiki tatu toka amethibitishwa kuwa. Nawaona mashehe wa wilaya na baadhi ya viongozi wengine. Niseme tu itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, kuandaa maulidi ya kitaifa si kazi. Kazi ni kuiandaa maulidi ya kitaifa kama Waislamu wa kanda ya Ziwa wanapotaka, wakiongozwa na shehe wa mkoa wa Mwanza. Nadhani lugha yangu imeeleweka sana. Shamra shamra toka ilipozinduliwa maulidi, sherehe za tarehe 30 na tarehe 4 kuhamia furahisha ni jambo jipya katika historia ya maulidi, lakini na mambo mengine yote yatakayokuwa yakiendelea mpaka kufikia kilele cha maadhimisho, maana yake ni mambo mapya katika utaratibu wetu wa maulidi. Naam, nielekee huko. Naam? Nielekee huko. Sikupenda niongee nimewapa mgongo mashehe zangu. Mtaniwia radhi basi. Inshallah. La pili, kabla sijazungumza nililokusudia kuzungumza, niseme hapa wakati tunaingia katika utaratibu wa kawaida wa kumadihi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaozipamba shughuli hizi ni vijana wa madrasa. Nitoe rai kwao, wao wanatakiwa wafanane zaidi na alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuko mtu ambaye hakuwa mtume, alikuwa ni mwimba muziki na akapata umaarufu mkubwa na wafuasi. Wafuasi wake leo duniani unawatambua kwa nywele zao, kwa mavazi yao na kwa mtembeo wao. Kama hujajua ninayemkusudia, namkusudia Bob Marley. Hakuwa nabii, lakini wafuasi wake utaona nywele zao zinafanana na Bob Marley, utaona mavazi yao wanayovaa, kutembea, na hata habari nyingine unazijua, ni kwamba kuthibitisha wao ni wafuasi wa yule. Wako wanahoja kwamba kanzu si Uislamu, lakini hata kama si Uislamu alivaa Mtume. Kama wanaweza wapuuzi kumuiga mpuuzi mwenzao kwa nywele na mavazi, wewe mpenzi wa Mtume unashindwaje kumuiga Mtume?
Tunakuja kwenye shughuli kama hii, una kanzu umevaa, nywele zako kiduku, unapiga nani? Alafu unamsifu Mtume. Mtume alikuwa na kiduku? Maana katika vitu ambavyo vinaanza kugeuza tabia mapema sana ni hii fani. Fani hii sawa bwana, sijui mna makamati hizi na hiyo, ukishapata tu star kidogo unaota majibu kwenye makwapa. Kadiri unapopata sifa unakwenda kinyume na alivyokuwa Mtume. Wananyoa viduku, wanakula mirungi, alafu wanakuja kuimba kaswida. Nitoe rai, kama unataka kumfuata Bob Marley mfate, kwa Mtume hatukutaki. Sisi kwetu tulifundishwa huwezi kusoma Qur'ani kama huna kofia. Kwa Sheikh Abdul Muhsin Kitumba tulipotoka sisi, Qur'ani huisomi kama hujavaa kofia. Huingii kaburini kupokea maiti kichwa wazi. Hata ushahidi wa ndoa huwezi kuwa shahidi wa ndoa kama kichwa chako. Kuna watu walikuwa wanasema wananusuru sunna, lakini ilikuwa wao wenye kunusuru sunna, hao wenye kunusuru sunna ni imamu anasalisha amevaa shati na suruali hana kofia, mpaka hutuba ya Ijumaa anasoma hutuba akavaa shati na suruali hana kofia, ananusuru sunna gani? Mtume lini kichwa chake kilionekana wazi? Hilo la kwanza ambalo nilipenda nitoe rai. Sisi ndio tunaozipamba maulidi, sisi wanafunzi. Hakuna maulidi itakayopambika bila nyinyi. Sisi tunajazia kuzungumza kwenye mazuri. Toka mwanzo uzuri wa maulidi hii mmeutendea haki nyinyi. Kwa hiyo lazima mjifananishe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kumpamba Mtume wakati wewe hujapambika kama alivyopambika yeye. Hilo la kwanza. Ndio la pili nafikiri. Mada yangu kwa maelekezo ya Sheikh wa mkoa nilikuwa nimeambiwa nizungumzie huququl insani fil Islam. Mtume sallallahu alaihi wasallama na haki za binadamu. Tarehe 10 Desemba 1948, baada ya vita vya pili vya dunia, ndio lilitolewa azimio la Umoja wa Mataifa au taarifa ya ulimwengu juu ya haki za binadamu. Tarehe 10 Desemba 1948. Baadhi ya nchi mbalimbali zikawa zimeliweka tangazo hili katika katiba, yaani hizo haki zikawekwa kwenye baadhi ya nchi, lakini ni baada ya azimio hilo la mwaka 48. Sisi Waislamu tunazo haki za binadamu toka karne ya 7 baada ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana mauliduhu maulida al-umma, kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallama lilikuwa ni kuzaliwa taifa jipya, taifa linalozingatia misingi ya haki. Kaja Mtume sallallahu alaihi wasallama na sheria. Lengo la sheria ni kulinda haki. Mwenye haki ya kuweka sheria ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye mwenye jukumu la kuhakikisha haki hizo za msingi za wanadamu zinalindwa kuliko mtu mwingine yote. Nitakapoanza kuziorodhesha nitafika kwenye maeneo maalum. La kwanza katika haki za binadamu ambayo tunasema ni haki ya msingi ni hakul hayati. Hakul hayati, haki ya kuishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafika Maka, anakuta kuna baadhi ya watu wana haki ya kufa kwa kule kuzaliwa na jinsi ya kike, wanapoteza haki hiyo, lakini anakuja na sheria inayolinda haki hiyo, wala taktulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, msiiue nafsi isiyokuwa na hatia isipokuwa kwa haki. Lakini iko aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a, kwamba mwenye kuua nafsi isiyokuwa na hatia. Watu wa lugha, shekhe wangu Shekhe Hamisi Almasi anapendeka pendaga, sijajui sana, lakini nafikiri wanasema nakira inapokuja yani baada nafi au baada istifhamin au baada shartin tadulu ala al-umum. Mwenye haki ya kuishi sio Muislamu peke yake.
Kila mwanadamu chini ya sheria aliyokuja nayo Mtume inamhakikishia haki hiyo ya msingi ya kuishi. Sheikh aliyotoka hapa, Sheikh Muhammad, anasema baadhi ya makundi yaliyopo sasa katika Uislamu yaliyoibuka yanahalalisha damu ya asiyekuwa Muislamu kwa kule tu kutokuwa Muislamu, bali wanahalalisha hata damu ya Muislamu asiyekuwa dhehebu lake. Wanamfuatana. Maana ndio wako watu wanasema ukiwataja wasiokuwa Waislamu hawa sio ndugu zetu. Kati ya wewe na Qur'ani tumwambie. Qur'ani imezungumzia baadhi ya maeneo mengi. Wa idh qala lahum akhuhum Hud, wa idh qala lahum akhuhum Shu'aib, wa idh qala lahum akhuhum Nuh. Kwamba Qur'ani imewataja wale washirikina waliokuwa chini ya Nabii Nuhu, inasema na akawaambia ndugu yao. Ndugu yao walikuwa Waislamu. Wa idh qala lahum akhuhum Hudun ala tattaqun, hawakuwa Waislamu, lakini Qur'ani imewaita ni ndugu zake Hud. Qur'ani imewaita kuwa wale ni ndugu zake nani? Ni ndugu zake Nuhu na mitume wengine, kwa sababu sote pamoja na tofauti zetu za dini, pamoja na tofauti zetu za makabila, sote tunatokana na Adam.
Umsalie Mtume kweli.
Huwezi kuihalalisha damu ya asiyekuwa Muislamu kwamba huyu kafiri tu, mpaka wamehalalisha hata mali, kwamba hizi mali zote za Mwenyezi Mungu nafanyia tu mabenki. Moja katika matatizo makubwa ya ugaidi duniani leo, hao wenye kujinasibisha na ugaidi wanawaua Waislamu wenzao kwa sababu wanaona kwamba hao ni ndio kikwazo cha kwanza. Hapa waliwahi kuingia msikitini wakamuua imamu kwamba hasa nyinyi BAKWATA ndio mkana wanafiki mnatuchelewesha. Wanamfuata mtume gani? Wanamfuata mtume gani? Haki ya kuishi ni haki ambayo inalindwa chini ya sheria alikuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakati wake wanawake walipoteza haki hiyo. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin au yadussuhu fi turab, kwamba anapopewa habari mmoja wao kazaa mtoto wa kike, kule kuzaa mtoto wa kike tahamaki, uso wake unasawijika na anakuwa amejaa chuki, anajificha kwa watu, hataki aonekane kwa watu, anabaki anajiuliza maswali. Je, aendelee kuishi na huyo mtoto wa kike kwa fedheha au amfukie katika udongo?
Asaliwe babu yake Hasani na Hussein.
Kuzaliwa mwanamke. Kwa nini jamii inaogopa? Jamii ya wakati ule kuzaa mtoto wa kike ni aibu katika jamii, lakini baya zaidi, mtoto wa kike ni tegemezi, si nguvu kazi, hazalishi, ni mzigo kwa familia, ni chanzo cha umaskini. Mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad ambaye tunasema ni sirajan munira, ni taa linalotoa mwangaza kumulika dhana mbovu inayopoteza haki ya msingi ya kuishi. Tunaposherehekea mazazi ya Mtume, watu wa kanda ya Ziwa, ni lazima kama Waislamu tuhakikishe sisi ndio tunaosimamia vizuri haki ya kuishi. Mikoa yetu ina sifa mbaya ya mauaji ya vikongwe. Mikoa yetu ya kanda ya Ziwa ina sifa mbaya ya mauaji ya albino. Chini ya sheria aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama inadhamini haki ya maisha ya hao. Niende haki ya pili, siwezi kuzimaliza zote kulingana na muda. Ya pili tunasema hakul karama. Hakul karama, haki ya kuheshimika. Laqad karramna bani Adam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza na kumkirimu mwanadamu. Ni kiumbe bora anayestahiki heshima. Ukisoma katiba ya jamhuri imeweka kipengele cha kwamba kila mtu ana haki ya kuheshimika utu wake. Ni ya mwaka 77. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama anampa thamani mwanadamu kwenye jamii inayomdharau mtu mweusi. Anampa heshima Bilali ya kuwa muadhin. Samahani kwa lugha hii, sina lugha nyingine. Waarabu wakati ule wanasema alam yajid Muhammadun ghaira hadha alghurab alaswad liyuadhin, hivi huyu Muhammadi hajaona mtu mwingine tofauti na huyu kunguru mweusi kumpa kazi ya kuadhini?
Aswalia Mtume.
Hajaona kazi ya kuadhini, hajaona mwingine wa kufanya kazi hiyo ila huyu kunguru mweusi.
Karama. Siku moja anaulizwa Bilali, ya Bilalu ibnu man anta, we Bilali, we babako nani? We mtoto wa nani we? Bilali akasema ana ibnu alladhi asjada Allahu lahu almalaika. Anasema mimi Bilali, pamoja na uweusi wangu huu, mimi ni mtoto wa yule ambaye Mwenyezi Mungu aliwapa amri malaika ya kumsujudia. Naomba nirudie.
Sallu ala yeye Rasuli Muhammad.
Naomba nirudie. Mimi ni mtoto wa yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa amri malaika wamsujudie. Yaani manake ni kwamba Ibnu Adam. Mimi baba yangu ni Adam, wewe Mkuraishi. Lakini wakati mwingine tunasemaga tu Waarabu ndio wabaguzi, hata Waswahili wabaguzi kwa makabila yao. Wako watu wanawanasibisha na ushamba kabila fulani kwetu hapa. Wako watu Waswahili weusi, mimi na wewe, wanaona katika kabila, zipo kabila ambazo ni haramu kuoa kwake. Sisi watu wa Ujiji mnajua, wako watu wanajua na Wamanyema kwamba Kongo mimi nimeenda, si umeelewa? Kuna nini cha ajabu cha kumfanya Mkongomani ajione yeye bora kwa Umanyema wake kuliko Muha? Kuna nini? Manyema au wewe hapa kuna watu asilimia labda 80 Mwanza mjini sio wakazi wa hapa, Wahaya, watu kutoka Musoma, mnawadharau Wasukuma wa hapa, wenye mkoa wao mnawadharau. Kwa kipi mlicho nacho? Kwa kipi mlicho nacho? Nilikuwa nazungumza kwenye kaklipu fulani kamezunguka zunguka kidogo. Si ndio? Ni maneno ya Imam Hasan al-Basri na Imam Ali. Imam Hasan al-Basri alikuwa na tafsiri ile ya kuhusu kutila al-insanu ma akfara min ayi shay'in khalaqahu min nutfatin khalaqahu faqaddara. Hapa ukisoma Imam Hasan anasema kaifa yatakabbaru man kharaja min sabili al-bawl marratayn. Vipi mtu ajivune, vipi mtu aringe aliyepita njia ya mkojo mara mbili? Umepita kwenye mkojo mara ya kwanza, ukitoka kama mbegu za uzazi kwenda kwenye mfuko wa uzazi wa mama yako. Falyanzur al-insanu bima khuliqa mima'in dafiq, yamechupa hayo maji kupita kwenye njia ya mkojo urethra, na umetoka kama kiumbe baada ya miezi 9 kwenye tumbo la mama yako, unatoka kule kwenye uterus, unapita kwenye njia ya mkojo kuja duniani. Unajivuna nini? Umepita sehemu ya najis, una ubora gani? Imam Ali akasema kaifa yatakabbaru man kana awwaluhu nutfa wa akhiruhu jifa. Vipi ajivune mtu ambaye mwanzo wake ni tone la manii na mwisho wake ni mzoga wenye kunuka? Nani anavumilia? Baada ya kufa tunakuosha, tunaweka udi au ubani ndani, maana yake tunatengeneza harufu itakayokuwa inazidia harufu unayoanza kuitoa. Inatukera hata kama ni babako mzazi. Unajivuna nini? Na wewe ni mzoga unaonuka. Unayo haki pamoja na kabila lako, maanake ndio Mwenyezi Mungu amesema, Mtume Mwenyezi Mungu amesema kwamba inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Tumewaumba kutokana na nani? Na Adamu. Fanasu min jihati takwini akfa'u abuhum Adam wal ummu Hawwa. Kwa mshairi anasema sote sie tumetokana na nani kwenye upande wa kuumbwa? Min jihati takwini au taswiri, sote tuko sawa, baba yetu ni Adamu na mama yetu ni Hawa. Kama kuna kitu ambacho unaweza kutaka kujifaharisha nacho, fatinu wal ma'u. Unaweza kujifaharisha tu kwamba wewe kupitia asili ni udongo, lakini baada ya udongo tumekwenda katika utaratibu wa kuzaana kwa njia ya maji. Sawa, min ma'in mahin, maji dhalili, hupendi kuyaona, hupendi kuyashika. Kwa hiyo haki ya pili, kila mmoja chini ya sheria aliyokuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni hakul karama. Lazima tuheshimiane, lazima tuheshimiane bila kujali kabila, bila kujali eneo unalotoka. Sote ni wanadamu, sote ni watoto wa Adamu, na kila mmoja anayo haki ya kuheshimika. Ya tatu, haku taalimu. Haku taalimu. Unajua hiyo ilmu wanasema ni Ni nini? Ndio ghidhaul uqul. Elimu ndio chakula cha akili. Mwili unapokuwa unahitaji kula, sio ili upate nguvu, si ndio? Akili inahitaji maarifa, sawa? Elimu ni nurul hidayah, ni nurul hidayah. Elimu ndio wasema tubna bihi alhadarati. Kupitia maarifa ndio tunaweza kutengeneza civilization. Ukazungumzia masuala ya civilization, sema alhadarati ni nini? Ustaarabu. Ustaarabu na maendeleo yanategemeana na elimu. Elimu inakuwezesha kufikiri vizuri. Kwa hiyo katika haki za msingi ni haki ya kujifunza. Tunasema falilmu kalmai wal hawa. Elimu umuhimu wake ni kama vile ulivyo umuhimu wa maji. Elimu umuhimu wake kwako wewe ni kama vile ulivyo umuhimu wa pumzi. Sasa umuhimu huo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, kwamba hiyo ni haki ya msingi ya wajibu kwa mtoto wa nini, Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Sio leo katika wanaopigania haki za usawa wanatoa fursa kwa mtoto wa kike, kuna na upendeleo maalum, sio kwamba kulingana na jamii tuliyokuwa nayo. Nitaishia tu hapa, ningezisema nyingine inshallah nikipata fursa siku nyingine tutazimalizia, lakini kulingana na muda niishie hizo tatu, sawa? Kwa hiyo nasema niishie tu hapo kwenye umuhimu wa elimu, kwamba hiyo ni haki ya msingi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo, sawa, ambayo kwa Muislamu. Manake ninaposema hivi, kama mtaniwia radhi, sipendaki kuwazungumzia watu hao, lakini baadhi ya makundi tulionayo yanasema mtoto wa kike asomeshwe, lakini pia hata wengine wanasema hata hizi elimu zetu za kisekula hazifai. Unajiuliza ile hadithi wanasema nini ile siku tulubu ilma walau bisu, baadhi ya wanachuoni wanasema ni hadithi dhaifu, sio? Basi pamoja na udhaifu wake, hebu tuitumie kitarhib, kwamba kama pamoja na udhaifu wake, lakini imekusudiwa China kwa wakati ule. China kulikuwa kuna nini? Kulikuwa kuna nini China? Walikuwa Waislamu. Ama inawezekana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa amekusudia umbali, kwamba usiwe mvivu kuitafuta elimu hata kama inapopatikana umbali wake. Huyu Sheikh Shia, Sheikh Hashim Hussein utania radhi, ni shehe wangu, amenisomesha lugha ya Kiarabu Ujiji wakati ndo katoka Irani tu. Mimi mwanafunzi wake, kanifundisha lugha ya Kiarabu. Tunakaa kwenye mlimao shehe. Anajua. Si umeelewa? Umeelewa vizuri? Ehe. Yaani maana kuna wengine anataka kuweza kuweka mpaka wa maarifa. Tunachotakiwa ni kujifunza tu elimu sahihi bila kuangalia imetoka kwa nani. Si ndivyo bwana? Ni elimu ni kitu kilichompotea Muislamu. Mwisho ndugu zangu, tunapoelekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimesema kuhusu hiyo haki ya kujifunza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwanafunzi mzuri sana. Alikuwa ni mwanafunzi, maanake kabla ya kuwa mwalimu naye pia alikuwa mwanafunzi akikaa sawa chini ya mwalimu wake Jibril alayhi salam. Mwanafunzi. Na baadaye anakuwa mwalimu. Tunaposema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ni kwenye nyanja zote. Hata mwanafunzi alikuwa ni mwanafunzi mwenye adabu mbele ya mwalimu wake Jibril, na aliyeadhibiwa haswa kwa kutafuta elimu, lakini alikuwa mwalimu mzuri ambaye amewafundisha Waislamu kulichukia kosa na si mkosaji. Maana leo yuko mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema, ya Rasulullah, idhini bizina. Tumalizia. Nakuomba Mtume nipe idhini, ruhusa, kibali maalum kutoka kwako ambacho kitaniwezesha kuzini yeyote na mahali popote. Wale masahaba katika ule aleta utani kwenye dini. Wakakasirika. Unaelewa maana kwamba anatufundisha kulichukia kosa sio mkosaji. Sawa? Akamwambia yule kijana, sogea karibu. Sogea. Unataka ruhusa ya kuzini? Njoo, njoo, njoo. Kaa hapa. Kaa hapa. Afatardahu li ummi? Unataka kuzini? Naam, sawa. Kabla ya kukupa ruhusa, je, utaridhika kuona mama yako akiziniwa? Unataka ruhusa ya kuzini.
Afatardahu li ukhti, unaweza kukubali kumake katika vitu vinavyouma ni hiyo, kijana yuko tayari kumlinda na kumhami dada yake asichezewe na vijana mtaani, jambo la yeye ni uharibifu. Sasa kabla unaweza kuifurahia zinaa na kwa ruhusa, lakini utaridhika kwa dada yako, utaridhika kwa shangazi yako, utaridhika kwa mama yako mdogo? Kwa sababu nikikuruhusu haya, hizi aina nne ndizo utakazokutana nazo. Kama wewe hutaki mama yako aziniwe, wala dada yako, wala mkeo, na hapo ndio inauma zaidi. Sawa? Kwa nini ukazini dada wako? Alikuwa ni mwalimu. Sasa nafanyaje ya Rasulullah? Mtume akamwombea dua. Sio, Allahumma ighfir dhanbahu wa tahhir qalbahu, msamehe kosa lake na usafishe moyo wake. Anatoka pale amepata elimu ya madhara ya zina. Lakini sisi wengine tunakimbiliaga tu kwenye hukumu na maamuzi bila kupima uelewa wa jambo husika. Akatoka pale anasema haoni mwalimu bora duniani na mwenye kufundisha adabu kama Mtume. Mwingine aliingia msikitini, na wafundisheni kuhusu kwamba tunayemfuata alikuwa ni nani? Kiigizo chema. Kaja mtu msikitini, kafika pale bedui, kakojoa msikitini, masahaba wanahamaki kutaka kumkamata, Mtume akawazuia. Anatufundisha nini? Kwa Uislamu wa leo wa jazba, huyo kichwa chake halali yao. Lakini Mtume alifanya mambo mawili. Kwanza aliwahurumia. Kwa sababu kitendo cha kutaka kumzuia kukojoa, na yeye tayari ameshaanza kukojoa, angekimbia huko anakojoa. Badala ya kusafisha msala mmoja, tungesafisha msikiti mzima. Sijui sawa? Maana si wakati huo unatoka na yeye hawezi na kuzuia, ni chururu na nyinyi mnamkimbiza. Na yeye hayuko tayari. Badala ya kusafisha sehemu moja, tungetoa misala ya msikiti. Lakini la pili, alizingatia hata afya ya huyu pamoja na ukafiri. Ndio kwambia alitufundisha kuchukia kosa si mkosaji. Pamoja na hayo, kitendo cha kuzuia mkojo kinaweza kusababisha kutanuka kwa kibofu cha mkojo. Madhara yako wanaume wanayajua. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu ni Ustadh Sheikh Msafiri kutoka Shinyanga, na hayo ni katika matirio ya Kigoma kule mwisho wa reli. Habari zake kubwa sana. Sasa ni anajua, na leo kuna Al-Hasan wal Hussein, wote ni katika abnau Kabeke, wako hapa. Mwenyezi Mungu awabarikie na ampe umri mrefu shekhe wetu ndugu yake Sheikh Hussein Kabeke. Baada ya kupata maneno matamu ambayo yanaeleweka, mimi nimesema kwamba huyu ni miongoni mwa watu ambao mimi nawakubali, wakisema unaelewa anasema nini. Lakini pia sio wewe na mimi tu tunaelewa, hata wale ambao hawana elimu pia akisema huyu anamuelewa. Sheikh Hassan anajua kwamba huyu alimuingiza mtu bungeni. Tusalie Mtume Muhammad alikuwa kampena wa mgombea na akaenda bungeni. Kazi ndogo hiyo. Allah akampa kipaji hicho.
Tena wa chama cha upinzani.
Mwenyezi Mungu ambarikie. Na bora hata ingekuwa huyo mgombea ni wa CCM, tukasema ni mtelezo, alikuwa hata upinzani. Ni kazi ndogo hiyo. Basi hiyo ni fani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa. Naomba nitoe